Si ndio? Kuna wazazi zamani walikuwa na laani watu. Waliruhusiwa kufanya hivyo baada ya mtoto kufanya makosa. Lakini Mungu wetu sasa anataka azungumze kwa watu ambao wanakiuka. Hutaki kusikiza maneno ya Mungu, hutaki kufanya Mungu anavyotaka. Ni laana zipi zitakupata? Ziko nyingi zaidi ya 400, lakini tutazungumza chache. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko laana nyingi, nyingi. Ziko pia laana ambazo mtu akilaaniwa hazimpati kwa sababu ya kuonewa, hazitaenda. Nimekulaani, si nifanyaje? Nimekuvulia nguo zangu, utaona utazaa mpaka Yesu anarudi. Kama hazina sababu hazimpati huyo mtu. Maana Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Tasoma kwa wepesi, tutakuwa tunarudia. Soma, ni kuruhusu usome kwa sababu ni somo endelevu. 28:15 mpaka 29. Ni mistari karibu 14. Kumbukumbu ya Torati 28:15 mpaka 19. Na leo nitahubiri kwa kufuata mstari mmoja baada ya mwingine. Sema.
Ametusoma kwa jina la Yesu. Lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo vivyo leo, ndivyo zitakapokuijia laana hizo zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha ukandia. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Amina.
Amina. Ishi hapo. Haya mengine tutaangalia kule mbele. Nini maana ya laana? Tunaposema laana ni hasira ya Mungu. Hasira ya. Alafu namba 2, laana ni apizo atoalo mtu kwa mtu mwingine ili afikiwe na ubaya. Yaani mtu anaweza akatoa apizo kwa mtu mwingine ili huyu mtu afikiwe na ubaya. Na laana haiwezi kumpata mtu kwa haraka haraka kama unavyofikiria. Hasira ya Mungu ikiwaka, Mungu huwa ana utaratibu kusubiri. Wangapi wanakumbuka habari ya Naamani? Naamani alikuwa ni mtu mwenye ukoma, lakini wakati anaambiwa kwenda Jordan, alipotakasika ule ukoma, alikuwa na mtu mmoja, mnamfahamu nani? Yule aliyerudi tena akataka kwenda kuomba sadaka na nini? Gehazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Gehazi yeye alizunguka huko, alikuwa anatafuta laana. Sasa apizo lako wewe kumwapiza mtu ili apatwe na jambo baya pia ni laana au hasira ya Mungu. Amesema kwamba, hebu soma mstari wa 15. Nimesema nitakwenda na mstari ingawa sio sana.
Amen. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza
Usipotaka kuisikiza
sauti ya Bwana Mungu wako,
sauti ya Bwana Mungu wako,
usiangalie kufanya maagizo yake yote
yaani usiangalie kufanya maagizo yake yote aliyokuagiza na amri zake
na amri zake nikuagizavyo hivi leo,
anavyokuagiza hivi leo, ndipo,
ndipo zitakapokuijia laana hizi zote na kukupata.
amen, ndipo zitakapokuijia laana hizi zote na kukupata. Amesema sehemu nyingine, ametuambia utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Kapu lako la kukandia unga litalaaniwa, si ndio? Alafu anasema sehemu nyingine kwamba hata mashamba, hata wanyama, hata uzao wa tumbo. Saa zingine tunawalaumu watoto kwamba ili toto langu hili lisini lizaaje. Kumbe inawezekana wewe umekuwa sababu ya laana. Ukiyasikia Mambo ya Mungu uyatende sawasawa ilivyo. Umetengeneza watoto wako au umetengeneza jamaa yako kuwa na laana kwa sababu yako wewe. Maana watu wote hawezi kulaaniwa kwa ukoo mzima pasipo sababu aliyesababisha laana hiyo wapate. Si mnaelewa? Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo tunafanya kama watu ambao tunamjua Mungu kwa kumfanya Mungu wetu akasirike. Maagizo aliyotuagiza hatufanyi, akisema tufanye hivi hatufanyi, twende hivi hatuendi. Saa nyingine tumejaa manunguniko tu, watu wamejaa manunguniko. Sasa manunguniko yasiyo na sababu mbele za Bwana ni laana pia. Utalaumu, utabaki hivi. Ngoja mimi nikwambie kitu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wanaomuelewa Mungu, wanapoona tendo fulani limekwenda kinyume na taratibu, wanajua huyu ni shetani, sio mtu. Wanachukua hatua zile za kimungu kuweza kulidhibiti lile tendo la kishetani. Nilikwambia siku ya Jumapili, uwezi mtu ana pepo la ulevi, ana pepo si la nini, ana pepo la wizi, ukampiga bakora lile pepo likatoka. Wewe unaadhibu mwili, lakini roho inayotenda dhambi ndio inayokufa. Kwa hiyo hizi laana zinapompata mtu, uko shambani unalaaniwa. Sio kwamba wanalaaniwa walioko mashambani tu, wanalaaniwa hata watu walioko mjini watakapokwenda kinyume na taratibu za Mungu na maagizo Mungu aliyotupa. Unajua ulipookolewa hivi, kuna maagizo ulipewa katika wokovu. Hata wana wa Israeli wakati wanatolewa mikononi mwa Farao kule Misri, kuna maagizo walipewa ili wafike nchi ya Kanaani. Wale ambao hawakwenda na maagizo ya Bwana hawakufika. Hivi tunajifunza laana za, yani kwa sababu gani laana zinaila dunia? Watu wanaoonekana wamekuwa ni wachache wanaotenda haki, mambo tunayoyafanya hayafai. Ukitaka sasa hivi kutofautisha watu waliobaki ni wachache, ukitofautisha watu wa kanisa na watu wa nje ya kanisa, watu waliookoka na wapagani, unaotofautisha kwa mambo kidogo tu. Sasa wakati huo tunatakiwa sisi tuepukane na laana. Hebu nisomee mstari wa 4, anasemaje?
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama.
18, hiyo ni huko juu. 18.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Unaona vitu vinavyolaaniwa, mpaka ng'ombe, mpaka kondoo, mpaka uzao wa tumbo lako na maongeo. Lakini si kwa sababu ya laana inakuja, kwa sababu umekaidi, umekataa kuisikia sauti ya Mungu wako. Haleluya. Nilikuwa nawaambia hivi, maisha ya mzunguko wa watu wa Mungu ndani ya kanisa, yule anayemjua Mungu asubiri mtu amwelekeze au amwambie fanya hivi. Yeye anayemuomba Mungu, Mungu atakwambia fanya hili, utafanya. Fanya hili, utafanya. Usifanye hili, ulifanyi. Sema amen. Saa nyingine laana zinawapata watu kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu. Mimi sasa hivi nikiamua kwamba ninunue viti, simuulizi mtu. Unaweza ukamuuliza mtu, kumbe laana ilishampata, akakwambia unanunua vya nini, unajipendekeza, akakuingiza na wewe kwenye laana ambayo hukuwa nayo wewe. Nilikwambia awe mume wako au mke wako awe ndugu yako, hataweza kukupatia nafasi ya kwenda mbinguni. Hana uwezo huo. Uwezo uko mikononi mwako na Mungu mwenyewe, kwa matendo yako yanayomfurahisha Bwana Mungu, kwa maagizo yake yote aliyokupa kuyatenda. Amen. Mimi mwanaume kanizuia kuja ibadani. Endelea kukomaa, sikuzuie, kwa sababu unayo njia Mungu alishakupa ya kuweza mtu asikuzuie kuja ibadani. Akisema maneno ya makufuru ya kutukana watumishi wa Mungu na mambo mengine, mkatalie, sema hapana, mimi huko siko, usiniletee laana katika kizazi changu, usilete laana katika biashara zangu, mifugo yangu na kila kitu kingine. Kataa. Sio kwamba watu hawana akili, akili wanazo. Na uelewe kila mmoja amepewa nafasi na Mungu wake ya kuweza kujitetea mwenyewe, sio wajitetee wote, yeye binafsi, nafsi yako. Ruthu, si mnakumbuka? Na mke wake akasema, Ruthu, ponya nafsi yako, jiponye nafsi yako. Sio ziponye nafsi zao, jiponye.
Haya mambo wanashangaa, tunafurahi, tunakula, tunacheza, tunajenga, tunafanya biashara, tuna mapesa benki, tuna miradi. Hivyo vitu itafika wakati havitakuwa na nafasi ya aina yoyote katika ufalme wa Bwana. Anasema utazameni kwanza ufalme wa Mungu kwanza, muhangaikie huo, hayo mtazidishiwa. Na Mungu anajua unahitaji hela, lazima akupe hela ukimuomba. Mungu anajua unahitaji watoto, atakupa. Mungu anajua unahitaji ulinzi, Mungu lazima alete, lakini uhangaikie kwanza ufalme wa Bwana. Mimi nilikuwa nawauliza watu kule Msumani, nilikuwa nauliza watu, inakuwaje mgonjwa alikuwa atibiwe kwa 250,000 au 300,000, lakini anakosa mtu wa kumsaidia? Hata watu wangekuwa matajiri kwenye ugonjwa huwa hawasaidii, lakini ngoja afe ndio ufahari unaonekana. Kamera shooting, magari ya kifahari, matisheti, makanga, sijui manini, manini mnaitaga madira hayo watu wamevaa. Lakini huyu mgonjwa alitakiwa atibiwe kwa hela ndogo tu, lakini watu wamekwenda kununua jeneza la milioni 3, milioni 4, wakati huyu 200,000 tu zingemtibu. Nikawaambia watu tubadilike, maisha yetu ya sasa tusiyafanye kama ya zamani. Kwani wagonjwa wote wanakufa tarehe zinakuwa zimefika? Huduma. Huduma. Yule mtu anawasema watu, anawaachia laana. Nashangaza kabisa, ana hela hivyo. Mjomba ana hela hivyo. Mwanangu ana hela hivyo. Oh. Tutaona tu Mungu si yupo. Hayo maneno si bure. Sisi tuliokoka ni kioo. Laana tukizipata tunajitakia kwa sababu tunaliishi neno, tunayaishi mafundisho, tunafundishwa kila itwapo leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nauliza yule mtu aliyejenga choo pale kwamba ni kitu gani kilikutokea wewe? Akasema Mungu kimtumikia atakuheshimu, na Mungu kimwelekezea mambo yake anakupa. Haleluya. Sasa hivi ana shida yoyote, anaomba Bwana ampe uhai na aendelee kusurvive. Haleluya. Nilikuwa nawatania vijana hapa, sema hebu angalia hiyo gari. Hiyo gari hela yake ni kubwa mno. Emani, hiyo gari nafikiri ni ndogo hiyo. Ina hela kuliko magari yetu haya mahali yasema nini hiyo hela hiyo. Na ni ya dizeli, natumia dizeli. Lakini kanyenyekea chini ya, mimi nawafundishaga mnyenyekee chini ya mkono wa hodari, mtengenezee Mungu kazi ya mikono yako, mpe Bwana, fanya jambo ambalo unaona fulani hawezi. Sio kwamba wote hawezi kufanya majambo, kwani wote kuna watu wengine anaweza akanunua chaki lakini akashindwa kununua mswaki. Kuna wengine anaweza kununua kiti hicho lakini akashindwa kununua nini? Gitaa. Watu wa Mungu akijua jinsi ya kutumika bila kuhimizwa, utamuona Mungu anasimama hata kama kuna mambo yanatuvizia, utayasikia tena. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Nikwambie Mama Doi, siku ile wakati ashuhudia ukwepo, mimi siku ile naona naletewa ile nani ya bima, nishindwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoona niliachama mara moja, nikaona machozi yanadondoka. Niliala. Nikajiuliza, mimi toka nimeokoka sijawahi kusikia mtu anasema au anasema nitafanya hivi, na huyo hajaniambia, kaniletea tu, ameshamaliza kila kitu. Wategemea ungekuwa ni wewe unafanyaje? Una hata nguvu ya kuomba, unabaki Mungu wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Basi kwa sababu ile jambo hujawahi kukutana nalo. Bwana Yesu atusaidie. Hujakutana nalo. Sasa ukikutana nalo unajua Mungu huyu mtu yuko vizuri sana. Tunapoyasikiliza maagizo ya Bwana, hizi laana haziwezi kutupata. Mara utakwenda kusikia mara tauni, mara bawasiri, mara ukaufu, mara kifua kikuu, hatuiwezi kuyapata kwa sababu Mungu wetu aliyetuokoa ni Mungu anayetutakia mema, sio mabaya. Ila sisi wenyewe kwa matendo yetu tunajitakia mabaya. Halo. Msomee mstari wa 19.
Anasemaje hapa?
Anasema utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Amina.
Amen. Utalaaniwa unapoingia na unapo asubuhi umeingia ukalaaniwa. Unatoka jioni umelaaniwa. Umeingia jioni, asubuhi unatoka, laana ziko pamoja na wewe. Ngoja mimi niwaambie shida ya watu wasiopenda kumjua Mungu zaidi na zaidi, kwa kimo, kwa urefu, kwa upana na kwa undani. Unaweza ukakumbana na mambo ambayo saa nyingine unafanya biashara zako, lakini biashara zako hizo hazimgusi Mungu. Laana iko pale pale. Paka hata ile unasaga debe moja la mahindi unalila siku mbili na mko wanne. Kapu lako la ukandia unga limelaaniwa kwa sababu ya kutosikia. Bwana anakuambia leo utakuwa kwenye maombi. Mimi nimefika hapa mapema sana. Tena nitanguliza begi langu mimi mapema sana. Nilikuwa nazunguka, naingia, nikafungua mlango, nikaingia. Bahati nzuri ili begi lilikuja asubuhi sana sana, kwenye saa 3 saa 2. Naingia huku naangalia. Baadaye ndio huyu mama wakati natoka huku nilikukuta umekaa peke yako hapo. Huyu Liana amekaa tu hapo huko hajafungua. Lakini kwa watu wanaomuelewa Mungu, wazee wa zamu, viongozi mnaomtumikia Mungu, kanisa mnalifungua asubuhi. Wanakuwepo watu asubuhi wanamuomba Mungu. Hatuwezi kusurvive sisi kwa kutumia akili yetu. Tunapomuomba Mungu ndipo anaposikia na tujibu. Kama kuna shari inaondolewa. Kama kuna kitu kibaya Bwana anakiondoa, lakini hatusikii maagizo ya Mungu. Hizi laana zinatupata kwa sababu tunapoingia unakumbana. Kuna watu wengine nyumbani kwake, nisikilize, akitoka nje ya nyumba yake kwenda kutembea labda wiki nzima anakuwa salama, hakuna hata kusikia kidonda wala nini. Akirudi tu nyumbani tayari mara mabati ya kuanguliwe, mara hii nasikia mgongo, hii nasikia kifua, mara watoto wale, maana amesema utalaaniwa uzao wa tumbo lako. Hayo maneno sio ya ngonjera, ni maneno ambayo Mungu aliyasema kwa watu wake waliookoka. Ili wasilaaniwe lazima wasikie maagizo yake, watende sawasawa na Mungu alivyowaagiza kutenda. Hivi leo ukiwaambia watu tukutane saa 3 tuombe Mungu, hey, sababu zinaanza kutolewa. Lakini unapopatwa na msiba wao unatoa sababu. Amekufa mama yako, anambia mimi sasa hivi biashara yangu nina wateja wengi. Hey, eti yupo kusema hivi, hii biashara yangu ina wateja ina nataka niwaambie hapo kwenye shida ya namna hiyo, wewe sio mbaya, yuko adui anayetaka usimjue Mungu zaidi ili ukafanikiwa. Lazima akutafutie vikwazo sehemu mbalimbali. Ukiwa kazini anainua mambo haya. Haleluya. Nilishawaambia mimi kwa mfano habari ya kumtumikia Mungu huwa sihofu. Sina wasiwasi na Mungu wangu aliyeniokoa. Kama ni kutoa natoa, kama ni nini natoa, kama ni yani namjua Mungu ninayemtumikia ndiye mwenye nguvu kuliko vitu vyovyote vile. Niko chini ya himaya yake. Nikimuomba afya lazima anipe. Naweza nikamuomba mwajiri wangu afya asinipe, matokeo yake akanitukana, kwani wewe unafanya kazi za bure? Lakini watu wakishapata biashara, mkishapata biashara zikanawiri, hamkumbuki Mungu tena, inakuwa asilimia 287.7 ni biashara, Mungu 0.1. Halo. Kumbuka haya yana mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nije nikutengenezee laini ya lipa pesa. Akasema sitaiweza, hela zote zitaishamo. Akipita mtu tu ana tongo tongo hapa tayari nimeshatoa kwenye lipa pesa, na hiyo iache tu. Ameshapita sio nani, hebu tunywe soda hapa basi. Sisi tuna neema wapendwa, na ndio maana saa nyingine afika tufundishane. Niliwaambia Jumapili, nyinyi ndiye kanisa, na kama wewe ni kanisa, ukiyafanya yaliyo ya kanisa, Mungu atafanya yaliyo ya kwako. Bwana Yesu atusaidie. Nikawapa mifano midogo.
Wale watu wa miaka 10 ya nyuma wale walikuwa wakina Mama Doyo wanajua. Sisi kwa tuhangaiki kusafiri. Yaani akisimama nasikia mimi na tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi. Huo upendo umeenda wapi? Maana yake ni kwamba wakati watu Bwana kupitia hayo mambo ya kusafirisha watumishi wa Mungu na kufanyia fadhila, Bwana akishakubariki unasahau. Endelea kufanya kubariki zaidi. Mwingine akaambiwa sasa utamsafirisha mtumishi wa Mungu huko Ukerewe kwenda na kurudi. Mimi nije niame hilo kanisa. Yaani hela zangu tu, hela zangu tu. Ni mtu ambaye hamjui Mungu huyo. Mpaka umesontwa wewe, wameachwa watu 200. Mungu anania na wewe. Yesu anawaambia mtakapofika pale mtamkuta mwanapunda ambaye hajapandwa na mtu. Mtu akiwaulizeni mwambie Bwana ana haja naye. Sasa Bwana anakuwa na haja na wewe, unaanza kucomplain. Bwana ana haja na wewe, unaanza sijui nifanyeje. Haleluya. Shughulika. Bwana atakuinulia. Bwana atahifadhi kazi ya mikono yako, wala usiwe na chenga. Mungu huwa hachengwi. Ngoja niwaambie, Mungu hachengwi. Hachengwi Mungu. Ukisema mimi nina uwezo wa kumchenga Mungu, unadanganya. Wewe ndio unayechengwa, Mungu hachengwi. Wala Mungu hajuti kwa sababu unayoyafanya hayo. Utajuta wewe baada ya kuanza kupokea mshahara. Mimi ni waombe watumishi wa Mungu. Mungu wetu ni mwema sana. Tuepukane na laana zingine zisizo na sababu. Tuepukane na kutokuyasikiliza maagizo ya Bwana. Tuyasikilize, tuyatendee kazi. Tuwasaidie hata watu wengine. Unaweza kukuta watu wako kanisa moja wanagombana, wako kanisa moja wanachukiana, wako kanisa moja hawapendani wala hawasaidiani. Kitu ambacho mimi huwa kinaniumiza sana. Mimi sikukulia hayo. Nilipoamua kuokoka nikasema Mungu nitayaishi yale ambayo wewe yako ndani ya wokovu wako, mengine niachane nayo. Labani anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli mwaka alikuwa nani? Kwa Labani. Nani? Aliyekwenda kuchumbia Raheli na Lea, hamjui? Nani? Yakobo. Yakobo unajua alifanyaje? Alipocheki upepo ule akasema, mbona naona ndugu zangu na mashemeji zangu na baba Mungu ananitazama, sio kama alivyonitazama juzi na jana. Hapana, hapa nilale mbele. Akaamua kufanya nini? Neema ya Bwana ikikuzukia, sema amen. Ndio wakati wa kufanya kazi, usifanye tena. Unaweza ukaenda benki hii ukakopa, ukaenda benki hii ukakopa, ukaenda huko ukakopa, madeni yakakuzidi. Msaada wa madeni yako ni kuepukana na laana ambazo unazo kwa sababu kuyatenda mambo yaliyo ya Mungu, ili Bwana aweze kufungulia milango. Kuna watu ambao wanamjua Mungu, hata mambo yakiwasonga sana, unaona Bwana anawapa mlango wa kutokea. Amen. Atakupa mlango wa kutokea. Watasema, halafu shida ya watu ambao hawajajua vizuri Mungu vizuri, mtu akipata tu kamradi fulani, bega limepanda, amesahau kwamba huo mradi sio viungo vyake. Mtu mmoja juzi alikuwa analia asema, ningejua nisingeanzisha miradi hii. Leo ni mtu ambaye natembea na chupa ya kukojolea mkojo. Leo ni mtu ambaye natembea mali zangu nizitafuta nikiwa hai. Leo natembea ni mtu wa kusukumwa. Leo natembea ni mtu wa kulishwa. Leo natembea ni mtu wa kuogeshwa. Mungu wangu nisaidie. Hayo maneno angeyajua mapema wakati anamkufuru Mungu, Mungu angemsamehe. Amekuja kuyasema maneno hayo wakati tayari Bwana ameshatoa adhabu yake. Ukikosea mrudie Mungu. Kamwambie Mungu, nilikosea kwa kusema, nilikosea kwa kutenda, nilikosea kwa kujivuna, ulinipa mali nikaichezea. Hivi watu wanagombana leo, Bwana Yesu asifiwe. Hivi mchungaji wako hakugombeza kwa sababu ya zaka? Mchungaji wako hakugombeza kwa sababu ya shukrani? My God. Ugombeze kwa ajili ya kuja kuomba, ugombeze kwa ajili ya kuhudhuria ibada. Walio wa Mungu anajua ibada hii ninakwenda leo, Bwana akanionekanie. Ibada hii inakwenda kupokea. Anatoka nyumbani amekamia. Leo Bwana lazima anifungue. Niliwaambia magonjwa mengine yanaondokaga bila dawa.
Wewe unaamini nini humu ndani? Tutasumbuka bure na mambo mengine. Hivi kwa nini wewe unapokuta mto umejaa unaamini kwamba nitauvuka na unauvuka unaenda? Kwa nini usisite? Leo ukiamini mambo yote yanatendeka. Leo ukiamini watoto wako wataenda shule. Kama wamepangiwa kwenda Ujerumani wataenda, lakini kama wamepangiwa kuishia Kakebe wataishia Kakebe. Haleluya. Niliwaambia siku ile, wewe unaona Mama Doi amenunua nguo ya 300,000 na wewe unauzaga mandazi uje ununue nguo ya 300,000, unatafuta shida. Eti naiga ni hivi. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi siigishi mtu. Eti aha, amenunua Prado na mimi nanunua Prado. Ikija tu tayari mambo yanakuwa mazuri. Nikiamua kula viazi na kula viazi. Saa nyingine sina nauli mfukoni, natembea nakata za hivi kuelekea Kishiri. Utanikuta shambani kwangu. Lakini neema ya Bwana inapotuzukia tunasahau. Unatengeneza miradi mikubwa, miradi hiyo haimgusi Mungu, unategemea kitatokea nini? Halo Mama Beka, unategemea kitatokea nini? Hiyo miradi ni ya wewe na mke wako na mme wako na familia yako, lakini Mungu haigusi. Hiyo sio miradi hiyo. Hiyo ni kiini macho. Saa yoyote na wakati wowote kinaisha. Huyo umemsikia yeye anasema kwamba namshukuru Mungu, na ninawaambia msio mnapanda panda magari ovyo ovyo. Muulize Mungu, je, nipande humu? Si umesikia Tabora juzi jana watu 14 wamefia hapo ice. Na alikwenda kuliparamia lori kwa nyuma, kaua watu 14 na yeye kakimbia. Mungu anatupenda, yani ukisha wapendwa, sijui nisemeje, ukishajua Mungu anatupenda huwezi kumsahau Mungu. Yaani Mungu anatupenda si kiasi cha namna gani? Watu wangapi wamepoteza maisha yao toka mwaka huu umeanza, lakini wewe upo unasuasua, ukipata kana namna gani unakula na watoto wako. Sio lazima ule mkate kama uwezo haupo. Ipo siku itafika utakula mkate na chai ya maziwa. Tusitafute laana. Haya 21, nisomee 21.
21 anasema ya kwamba Bwana atakuambatanisha na tauni hata utakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki.
Bwana atakudondoshea tauni hata utakapokuwa umeondoka katika nchi uliyoimiliki. Sisi tunamiliki nini? Ahadi ya wokovu. Tunamiliki wokovu, hatumiliki fedha, lakini wokovu tunaumiliki. Kwa sababu nikisema, Bwana niponye kichwa changu kinauma, Bwana anaponya. Bwana watoto wangu waende shule, Bwana anawapeleka. Bwana biashara yangu imedorora, Bwana ananyosha mkono hata kama itakwenda siku ngapi. Mungu nilinde, leo natembea kwa miguu. Usiku tunalala 444, lakini Bwana anatulinda. Utasikia kuvamiwa kwako. Unaweza ukamiliki pesa nyingi usivamiwe, akavamiwa mtu anayemiliki mradi wa miwa tu. Haya hatuyakumbuki hayo. Unatoka kuchukua mshahara wako, hela zinaning'inia hapa, hakuna anayekugusa, unapitana na watu tayari. Mimi huwa naenda mnadani, unakuta mnadani mtu anahesabu milioni zaidi ya 30. Ana askari yoyote, yeye anajidai mimi na tena aninditana. Yuko Mungu anayemlinda, akijua hiyo pesa yake inaweza ikasaidia hata kazi ya Bwana. Ni kushindana. Tusishindane kwa matusi, tusishindane kwa kuona mimi na ufali, tushindane kwa sababu ya kuifanya kazi ya Mungu. Ndio utakapoona mara, ndipo utakapoona ulinzi wa Bwana unakuja, ndipo utakapoona polio zote zinaisha, utakapoona haya magonjwa tunayosikia yanaisha, hata kama yatakuwepo hayatakutesa kama yule asiye na Yesu. Tunajisahau watu wa Mungu. 23, Luka 22, soma 23. Anasemaje?
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Si unafahamu shaba sasa? Mbingu hizi Na zinaweza zisitoe mvua. Watu wanalalamika mvua mwaka huu haipo, itakujaje? Wewe umeyakiuka maagizo. Nilikwambia kanisa linapotenda dhambi, watu wa Mungu wanapotenda dhambi, Mungu anaiadhibu nchi. Na ndio maana Musa asema watu walioitwa kwa jina la Mungu wao wakijinyenyekeza na kumuomba Mungu wao, Mungu atasikia kutoka mbinguni, ataiponya nchi yao, atawasamehe makosa yao na atainyeshea nchi mvua ya kutosha. So, hao wapagani wamezidi. Sio wamezidi, wewe ndio umezidi. Mpagani anamjua Mungu. Wewe unayemjua Mungu uliyetakiwa kufanya ili Mungu asiadhibu nchi, ufanye. Mimi wakati naokoka nilikuwa naogopa, yaani ukikuta watu wanaomba unapiga magoti tu. Baba katika jina la Yesu. Na tulikuwa tuombi hivi. Watu wanaomba utafikiri wanataka kukatika ndimi. Leo mtu anaomba huko anaangalia WhatsApp. Baba takatifu Mwenyezi Mungu ishie milele. Inaingia WhatsApp, tukutane sokoni saa 7, na wewe unaomba saa 6:30. Utaomba tena maombi hayo. Hey. Hawataki kufunga simu. Unasikia tin tin, inaingia 200,000. Utakuwa na maombi yanayeyuka kwa ajili ya 200,000. Hey. Si mchungaji amalize mapema. Nina hey. Unamaliza kuipokea, hakuna zaka, unapitia kuku. Hey. Unafika nyumbani 200,000 imebaki 25,000. Huku umesahau kwamba na wanafunzi walikuwa nakudai ada. Wanafunzi wanakudai ada 50,000, umepokea 200,000 lakini umeshabaki na 25. Hivi wapi anakopesha? Siuende kwa Mungu akukopeshe. Piga magoti mwambie Bwana nimekosa mbele zako. Nimekula mali yako. Unajua watu wengi watahukumiwa kwa sababu ya kula hela ya Mungu. Unakula mali za Mungu. Mungu anachukua kwetu kidogo. Hivi 90 na 10 kipi kikubwa? Nauliza wapendwa, 90 na 10 kipi kingi? Sasa Mungu anachukua kaa 10 tu akuachia 90 na yenyewe hujalizika mpaka umnyang'anye na 10 aliyo. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Fanya. Wala hatutabadilisha kauli ya kufundisha watu wa Mungu ili wamjue Mungu. Sosi ya kuwafundisha ili siku ya mwisho Bwana alitoa kanisa tuwepo wote, kama Isaya anavyosema, hakuna hata atakayemkosa mwenzako, wote watakuwepo, maana neno la Bwana limenena hayo, atawakusanya. Sasa tukufundishe kwa kukulagai tunatafuta nini? Hatujipendekezi kwako, tunataka tukufundishe uhakika wa Mungu ili uende pale. Ungesema, mtumishi wa Mungu, lakini umevumilia sana. Kama hata wewe umevumilia, kwani wewe unafikiri kunywa pombe mataputapu hujavumilia tu? Si unaona umevumilia hata wewe. Ngeo una ngeo hata moja, ulivumilia kwenye ule. Mimi nimevumilia kwenye kazi ya Mungu, ndio hivyo hivyo. Tungetepesha kwenye kazi na Mungu wala anajua unachagua kazi ipi, wala hata kuzuia. Chagua kazi unayoipenda, utaona Mungu anasema hii ndio kazi yako uliyochagua. Lakini kila kazi na malipo. Hilo mlielewe. Wala usirizike mapema sana kwamba tayari nyumba nimeshajenga, nina usafiri mzuri, benki kuna milioni 30 si 50. Hayo Mungu hayaangalii. Kinachotakiwa kudili nacho sana, 50 ya benki yako, wala hakuna dhambi. Hiyo gari ulionunua ni ya kwako, kama ya mchungaji, hiyo nyumba uliojenga ni ya kwako. Lakini Mungu anachokiangalia kale kajina kapo. Niwaambia msibani kwamba watu walio wengi wameandikwa kwenye hisa, majina yao yako kwenye hisa, yako kwenye vikoba, majina yao yako benki NBC, NMB. Kuna watu wengine duniani hapa, kila benki iliyoko Tanzania ameweka hela. Kila benki ikija Equity amedumbukiza, NBC nini, lakini umeshindwa kuchangia hata mic ya shilingi 25,000. Si useme amina. Unajishughulisha na mambo yako tu. Hivi mimi nikitaka kuwa mweupe hapa siwezi kuwa mweupe. Sinafuata makoro lai nini yale mnaleta. Baada ya siku mbili nyao mtaanza. Mchungaji wetu anajikirimu. Sasa nifanyeje?
Bwana Yesu atusaidie sana. Oh! Bwana Yesu atusaidie. Neema tunayo kubwa mno ya Mungu kutuheshimu, na sisi ni watumishi wake, na ndivyo tulivyo. Achana na mambo ya laana. Nisomee 27 hiyo. Aka kamvua ni kazuri.
Nasema Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri
Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri
na kwa bawasiri
na bawasiri. Wangapi wanaelewa bawasiri? Mangondi kwa lugha ya Kiingereza. Wangapi wanaelewa Kiingereza hapa? Bawasiri kwa lugha ya Kiingereza mangondi. Hey, karibu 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 karibu. Endelea.
na kwa pele
Na kwa pere, maupere,
na kwa kujikuna
na kwa kujikuna.
ambayo hupati kupoa.
Hujawahi kuona watu wanajikuna? Yuko katikati ya watu au wako kwenye sherehe au wako kanisani kwenye ibada. Maupere. 29.
Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana
Utakwenda mchana kwa kupapasa papasa
kama apapasavyo kipofu gizani,
kama kipofu anavyopapasa gizani. Ruka uende mstari wa 45 mpaka 47.
na laana hizi zote zitakuijilia juu yako,
Laana hizi zitakuijilia juu yako.
zitakuandama na kukupata
Lazima zikuandame na kukupata kama utimizi maneno ya Mungu mpaka uangamizwe.
hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu
Hukuisikia sauti ya Bwana Mungu, twende
wako kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza.
ukushika amri zake na maagizo aliyokuagiza.
Nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu,
Zitakuwepo ishara na maajabu juu
na juu ya uzao wako milele, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako
na juu ya uzao wako milele, kwa sababu kumtumikia Mungu Bwana wako.
kwa furaha na moyo wa kushukuru.
Amen. Ishia hapo. Au kuwa na furaha wakikwambia mchango siku hiyo, hii tarehe ngapi leo? Ukiambiwa mchango tarehe 8, tutakuona mwezi wa 12 tarehe 8. Lakini sio kwamba umekwepa nini mchango ulioambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia hivi, watumishi wa Mungu wanaposafiri Tanzania nzima, duniani kote, wewe kwanza jipendekeze kwa Mungu wako. Mimi kitu ambacho huwa kinanisikitisha sana, na wewe mwenyewe ni shahidi, unajua tunaomba shilingi 5,000, watu wamepaki magari, watu wamekaa kanisani, wana nguo nzuri, wana simu za hela, eti 5,000 inakosekana mpaka tunaanza kudunduiza shilingi. Yaani ikitajwa 50 watu wanakimbia. Sisi watu walikuwa wanakimbizana, ikitajwa laki watu wanakimbizana. Kule kijijini wakati naanza kazi ya Mungu tulikuwa hatuna hata 100 ya kununua soda. Tukasema tufanye harambee. Ngoja nikwambie, tukasema tufanye harambee ili tuwezeke nini? Jengo. Mpendwa, tukakaa kamati na wazee wa kanisa. Maji ya kwenye madiaba, sio ya kwenye kununua, ya kwenye madiaba. Haya, wali tutapika ule chukuchuku, mafuta kidogo. Nini tena? Nyama hatununui. Mboga za majani na maharage. Mgeni rasmi tutamtengenezea kasamaki. Tena sio samaki, samaki yule wanaita yale yenye masharubu yale mashingugu. Tunasema itakaangwa vizuri, tuweka huko. Hatuna kitu chochote. Ukiwaangalia sisi tulioko kwenye kamati, mwenye unafua yupo, wote wako hivi ni taabani. Nikamwambia jamani, siku hizi kuna super dip zimekuja yale unayakumbukaga ya unga yale wako na mimina jagi moja kapakiti. Nikasema tumimine diaba alafu tukaazime zile chupa za soda tuyatitire humo, watu watayanywa tu. Tukafanya hivyo.
Mtu alitoka. Mimi nilikuwa nafikiri watu wanapenda soda za kiwandani, kumbe tayari wanayanywa tu. Diaba pishu. Diaba mbili zikaisha. Mwingine tushoke ile ruru. Hiyo yashiraga bape hiyo. Tukafanya harambee. Unajua tuliambulia shilingi ngapi? 25,000. Nikamwambia mzee wangu wa kanisa, unajua kama ni dharau ndio hii. Wali, maharage, hayo majuisi yote tunaishia 25,000. Na suti yangu imeenda. Nilitoa suti kwa mara ya kwanza mimi toka nimeokoka ili tukajenge kanisa. Nikasema hapa sasa nilichofanya nini? Nikasema mimi nawaendea wakubwa. Kwa mara ya kwanza nilimuendea Rupondi, sijui mnamkumbuka, alikuwa mbunge wa Magu. Hodi hapa na blouse yangu. Nani huyu? Nani? Baba nene na mchungaji nalenga ngaya. Na nizira kama bati. Gantoki olezenga numba yaya nalezenga kanisa. Kwanza au kabla na tena kuina mabati na kuina tundubali. Kanipa. Nilifuata. Hayo nayo kuambia hata hapa hapa wakati mama ndio tunajenga hapo. Huyu baba alitupa mabati. Baba Lispa alitupa mabati ule msabati. Lakini watu waliokoka wamenyamaza. Na ndivyo inavyofanyika. Yesu hajakosea. Usione Mafarisayo wanatutangulia kuona ufalme wa Mungu. Hajakosea. Sisi tujitoe kwa kadiri ya uwezo wetu, tuyafanye yaliyo ya Mungu, ili Bwana aendelee kutupa maisha mema, aongeze miaka yetu ya kuishi, ili tuendelee kumtegemea yeye. Sasa tumemaliza kuwezeka kanisa pale Ngaya. Ukiza nale kumbuka wale Magu. Hey, mvua ilitokea hivi mvua. Niko kwenye ibada naendelea kama hapa, nikaona ukuta umechanika hapa. Bape hii. Kanisa chini. Humo humo kanisani unafikiri maadui wa mtu wako ndani ya nyumba yake? Humo humo kanisani wakaanza, hey, tutawaona. Anazungumza yuko kanisani. Hata watu wanaweka vigae, mtu anasema hawa hawataenda. Anaona mnaenda, ngoja tuwaone. Wamejiamba madirisha makubwa ya vioo, anaona vioo alingine analo. Sio wa nje atakuja, waumu atasema ngoja tuwaone wamejiamba hapa, tuone mchungaji kama atakwenda mbele na mke wake. Naenda na narudi na njiani nakula kuku. Kwani wewe wamekusema mangapi? Huyu mwaka huu haumalizi, wanakuona unatesa tu. Wanaosema mwaka haumalizi wao wanakondeana tu, wewe unatesa tu. Hey. Yaani iko hivyo. Ukishamuelewa Mungu hakuna tatizo. Mungu ametutoa mbali wapendwa. Hata laana hizi tunazosema tunajiletea wenyewe. Sasa unatengeneza bifu na mwenzako, unatengeneza mimi michango imezidi bwana. Michango haita, yani wewe hapo tukikusimamisha ulipo michango ulionayo kuanzia miguu mpaka utosi. Hey. Kuna michango mingine haionekani unayo. Hey. Ipo. Hey. Kwani hakuna watu wana betri wanapumulia betri mpaka akwambie ni mchango huu alinunua shilingi ngapi? Hey. Sio mchezo. Mimi nilikuwa pale Ngaya pale Emani, nilikuwa na kachumba nafanyia biashara ya mafuta na masabuni. Nilikuwa nalipa. Lakini kiingia kanisani nalipa. Maana namjua Mungu jamani. Kabla mimi sijaokoka huko nilikotoka niliyaona. Bahati mbaya labda wewe umeokoka kabla hujayapitia yale, niliyaona. Mamuinuka. Hey, wewe siku moja tukienda Kiabakari kule Musoma ndio utajua. Niwapeleke tu pale usikie hapa madaraka uone. Hakuna sasa nifahamu. Nilikuwa nashinda na kunywa mpaka nalalako. Nikiamua kwamba sasa nimeacha kunywa pombe, nachukua ka nini? Kale kaburugutu. Unafahamu burugutu bure? Wa Musoma wanajua. Ukiwasha hivi kibiriti inawaka. Lakini huyu Yesu nimfanyie nini alikonitoa huko? Wengine wameshindwa kutoka. Sikulipa hata 100 mimi. Nikushuhudiwa neno la Bwana nikalikubali, nikaingia.
Watu wananiambia utaweza mateso hayo. Hivi mateso ya mwenye haki ni mengi mno, lakini tunashinda kwa sababu tunaye anayetushindia. Jamani, kuugua kwa watoto wako sio tatizo, ni Bwana anakuvusha. Watu kukudharau kwamba hii nyumba yake haitaisha, itaisha mpaka watashangaa, wataanza lingine, na wakianza lingine watashindwa. Hivi nafikiri mchezo ni watu wa Mungu. Laana tusizitafute. Ulisikia siku nilikuwa naongea na huyo, siku niliongea mbele ya kanisa, sema wewe mama uliyofanya hivyo, asikufuate mtu wala asikuombe simu. Wako washirikina, wapo washirikina. Wewe unachikupendekeza wafanyaje? Lakini ashukuriwe Jehova na ofisi hii hapa karibu. Nafikiri ndani ya wiki mbili zijazo tunamaliza hapa. Imebaki kufuata vitu tunaweka hapa. Saa hizi kwanza tarehe 15 naanza kutumia bima yangu. Kama nikipata shida naenda. Amen. Ana chicho, mwe na macho ya kuona. Wala hao watumishi wa Mungu mnaowaona hawa sio kwamba wamejitakia. Wengine waliacha kazi zao, jamani, msiwabeze. Wengine walikuwa madaktari, walikuwa maafisa, walikuwa watu wakubwa, lakini kwa kuwa ameacha kazi usimbeze ukaanza kumdharau. Biashara anaweza kufanya, kazi unayofanya naweza kufanya. Hivi mimi ukinipeleka kwenye udereva siwezi kuendesha? Naendesha IC. Ni ajira tu, hata ukinipa 50,000 kwa mwezi naendesha. Amen. Naendesha. Ukinipeleka kupika ugali siwezi. Napika, na sasa hivi desturi ya ugali na furu imeisha, watu wamehamia kwenye mihogo na kachumbari. Kila kitu. Sasa unafikiri nikisema wangapi napika mihogo mko wengi. Ila mimi mnanikosa kwa sababu mimi ukipika mihogo alafu kaikaanga siri. Amen. Mtoe na zaka basi. Mbona msemi amina? Anaitikia mmoja tu. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Tununue na maiki bado kidogo tu. Yaani haya mambo yakifanya hivi, wewe mama Mwinuka nikukumbushe. Wakati tunaanza kujenga hii madhabahu, nianzie hapo. Ulikuwa unaonaje mama Doi? Wengine ukiwaambia kwamba vifusi vilikuwa vinatoka kwenye magorofa ya mjini tulivyoshindilia hapa, hawatakubali. Mola mwenyewe kwenda hapa, najua hela walitoa kina mama, ingawa kina mama sasa hivi mnazuma. Mlikuwa mbele na mlikuwa mnawaka, sasa hivi mmekuwa si mmekuaje? Hii Mola mlioshindia hapa, wanawake ndio walitupa hela humu Mola mlioshindia. Afu ikaja zege inchi si ngapi? Kaja simenti kali tukaweka. Wakasema hao wanajidai wameishia hivyo hivyo. Tukaanza huku. Tumemaliza, wakasema wana misaada kutoka Misri hapo labda. Tumeanza hapa, tumemaliza, ingawa bado tunadaiwa kidogo, lakini hakuna shida. Tutaanza pengine tutamaliza. Na mimi nimewaambia mwenyekiti, nikiongea na nyinyi mtaona. Sitaki huku tupige rangi chini. Kuanzia kwenye msingi kuja mpaka usawa wa madirisha, tuweke yale mawe mazuri yale ya kubandika yale, acha marangi rangi huko juu ndio utapiga rangi. Tuko tuvigae tuzuri. Kwani Mungu wetu sisi tunatengeneza kwa Mungu wetu anayetubariki. Tutenge hivi vigae. Mimi nimezunguka Tanzania sijaviona na hivi. Hamna. Sijaviona. Nimezunguka Dar es Salaam, nikwenda Kariakoo, havipo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sijaona watu wanaojitolea kama watu wa Mando. Wageni wakija tunamaliza kazi. Wala hakuna anayelalamika, ni yeye. Watu wanaenda, anayeuza viazi anachangia, anayeuza samaki anachangia, anayeuza nini anachangia. Tunaenda tunamaliza, tunaingia kwenye vyombo, na tena vyombo hivi. Yani ni hivi Emaya. Nakwambia hivi vyombo. Kabla Yesu arudi kesho. Itakuwa ni historia kwa Mwanza. Mama Elishadai, mimi nazungumzaga maneno haya hata wakati tuko kwenye kanisa kadogo, sema tutakuja tujenge kanisa mpaka mnashangaa. Yaani muamini Mungu jamani, nyinyi ishini kwa imani yenye matendo.
Wewe ukiona Mungu amekuruhusu kufanya kajambo fulani, fanya, wala usiogope.